Cha Wananchi CUF, wabunge wa CUF hapa ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwanzo tulikutana ndani ya bunge lenyewe leo asubuhi baada ya maswali na majibu, tukatoa hoja kama Chama cha Wananchi CUF kuomba muongozo wa spika kwa nini bunge lisihairishwe leo, mjadala unaoendelea usihairishwe kwa mujibu wa kanuni ya 69 moja ya kanuni za kudumu za bunge, kwamba kwa nini mjadala unaoendelea ambao hivi sasa ni mpango wa maendeleo ya serikali wa mwaka 2019 2020. Tulipofikisha hoja yetu ndani ya bunge, Mheshimiwa Spika akasema kwamba nileteni ushahidi. Tunao ushahidi tumekusanya, tunao ushahidi wa nchi nzima, na hoja yenyewe ni kwamba maeneo mengi ya Tanzania ambapo hivi sasa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa kama chama cha siasa tulishiriki vilivyo kuandaa wagombea nchi nzima kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Tumefuata kanuni na miongozo yote iliyowekwa na wizara husika ya TAMISEMI. Cha ajabu ni kwamba mpaka leo asubuhi tunapata taarifa mbalimbali za nchi nzima kwamba wagombea wetu wa Chama cha Wananchi CUF ambao walijaza fomu wameenguliwa maeneo mengi ya Tanzania. Na tuliwahi kusema kwamba pale Liwale wilaya nzima wagombea walikuwa wananyimwa fomu, wagombea wa Chama cha Wananchi CUF na watendaji. Watendaji walikuwa wanafunga ofisi pale ambapo wanawaona wagombea wa Chama cha Wananchi CUF. Mpaka leo tunapozungumza, wagombea 99% wa Chama cha Wananchi CUF wilaya yote ya Liwale wamenyimwa fomu za kugombea. Lakini wagombea wa CCM walipewa fomu, tena walipewa kimya kimya kwa siri. Walipewa muda gani sijui, usiku, haieleweki. Taarifa zinasema fomu za wagombea wa CCM wilaya yote ya Liwale walipewa na mabalozi wa CCM wa nyumba kumi, wakati kanuni za uchaguzi zinasema fomu zitatolewa na wasimamizi wa uchaguzi tena ndani ya ofisi. Kwa hiyo sisi tumeomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama muhimili miongoni mwa mihimili mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuweze kuahirisha hoja iliyopo hivi sasa, kuahirisha mjadala wa kujadili mpango wa serikali wa mwaka 2019 2020, tujadili hali ya dharura ya wagombea wetu kuenguliwa. Manzese leo Dar es Salaam wagombea wote wa CUF wameenguliwa na wa vyama vingine vya upinzani wa CCM wamewekwa. Kwimba wagombea wote wa Chama cha Wananchi CUF na vyama vingine wameenguliwa, waliorudishwa ni wa CCM. Maeneo ya Lindi wagombea wote wa Chama cha Wananchi CUF na vyama vingine wameenguliwa, wamerudishwa ni wale wa CCM. Dar es Salaam na viunga vyake maeneo mengi wagombea wa Chama cha Wananchi CUF wameenguliwa. Kilwa leo unapozungumza, Kilwa sasa hivi, Kilwa, wilaya ya Kilwa, wagombea wa Chama cha Wananchi CUF wameenguliwa. Kigoma, mkoa mzima wa Kigoma, wagombea wa Chama cha Wananchi CUF na vyama vingine Chadema, ACT wote wameenguliwa. Ukienda Newala nako hivyo hivyo. Mkoa wa Songwe wagombea wa upinzani wote wameenguliwa, CUF, Chadema na NCCR. Sasa sisi kama caucus ya Chama cha Wananchi CUF tukatoa hoja ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mjadala unaoendelea uahirishwe tuweze kujadili hali ya dharura, kwa sababu demokrasia ya nchi hii sio jambo la hiari ya Chama cha Mapinduzi au wale wanaojiita kamati ya siasa ya CCM au wale ambao tumewapa dhamana kama kamati ya ulinzi za wilaya, kamati za ulinzi za wilaya na kamati za ulinzi za mikoa, sababu ndio wanaojadili kuwaingua wagombea wa upinzani wakiwemo wagombea wa Chama cha Wananchi CUF. Sio hiari yao wao. Vyama vingi vimeletwa kwa mujibu wa sheria, tena ilipigwa kura za maoni nchi nzima mwaka 90. Nchi nzima wananchi wakasema hapana, kwamba hatuwezi kuingia kwenye vyama vingi, lakini serikali ikasema kutokana na mambo yaliyopo hivi sasa duniani ni lazima kama nchi tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, tukaingiza kwenye katiba. Kwa hiyo katiba maana yake isifinyangwe finyangwe na mtu kwa kutumia utashi wake. Ndio maana tukasema kama bunge ambalo ndio lilitunga katiba, bunge ndio lilipitisha sheria zote za vyama vingi Tanzania, kuanzia ile sheria namba 5 ya mwaka 92, lakini pia marekebisho yake mbalimbali 95 mpaka mwaka 2019 tumebadilisha sisi kama wabunge. Tukasema kama caucus lazima tuahirishe kujadili maendeleo ya nchi. Hauwezi kuwa na maendeleo kama nchi ina vurugu, kama nchi haina amani, kama watu wanakatwa bila sababu. Huwezi jua wananchi wengine wana mihemko kiasi gani, inaweza ikavuruga amani. Kwa hiyo sisi Kwetu sisi hili ni swala la dharura kama chama cha wananchi CUF, kama caucus ya wabunge wa chama cha wananchi CUF, kwetu ni swala la dharura kwa sababu tulishachukua initiative mwanzo, tulichukua hatua mwanzo, tuliongea na waziri, tulienda kwa waziri tukakaa naye zaidi ya masaa 2 siku 4 zilizopita, kumweleza hii hali inayoendelea hivi sasa kwamba haitakuwa na mwisho mwema kama taifa, kama tukiacha jinsi ilivyo. Akaahidi kwamba ataifanyia kazi. Tukamwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, anazo barua, tulimwandikia kumweleza viashiria hivi hatari kwa taifa, lakini mpaka leo uteuzi eti kamati za usalama za wilaya na za mikoa zinawaingua wapinzani. Yaani kamati ya usalama kazi yake ni kushughulikia wapinzani, sio kulinda usalama wa Watanzania. Sasa sisi kama chama cha wananchi CUF tunalaani na kupinga vikali swala hili. Ndio maana tumesema tunaomba bunge, tumeshakusanya taarifa zote za nchi nzima. Sasa hivi tunampelekea Mheshimiwa Spika kama alivyoomba kwamba nileteni ushahidi ili tuweze kuahirisha mjadala wa kujadili mpango wa maendeleo wa serikali wa mwaka 2019 2020, tuweze kujadili hali ya dharura ambayo inaweza kujitokeza juu ya kuenguliwa kwa wagombea wa upinzani nchi nzima.